Yaani Allahu Akbar, Allahu Akbar, mwisho ikamaliza la ilaha illa Allah. Allah mwanzoni, Allah mwisho. Hii ina maana gani? Chukua ismu ya Allah, jina la Allah, ukilitazama vizuri ismu ya Allah utabaini ya kwamba jina la Allah ni jina ambalo limetengenezeka na harufi tatu: alifu, lam na he. Allahu. Harufi hizi tatu kwenye adhana, hapa ndo tunaunganishwa sasa, yani connection ya adhana na Qur'ani tunaipata hapa, alafu tukuoneshe mambo sasa. Ismu ya Allah, jina la Allah subhanahu wa ta'ala limeundwa na harufi tatu: alifu, lam na he. Ukiangalia adhana nzima, herufi ya alifu ilivyorejewa rejewa kwenye adhana, alifu imerejewa rejewa mara 47. Yaani ile alifu hapo, mnielewe vizuri wapenzi watazamaji, nasema hivi ili nisikuache, kwa sababu nakwenda kuonesha sana namna gani connection ya adhana na Qur'ani, alafu muone maajabu ya Qur'ani. Namaanisha hivi, adhana inapofunguliwa inafunguliwa na ismu ya Allah, Allahu Akbar, na inamaliziwa adhana la ilaha illa Allah. Neno jina Allah, ismu Allah, nimesema ni jina ambalo limeundwa na harufi tatu: alifu, lam na he. Allahu, biduni takriri. Allahu. Ukisikia biduni takriri, maana yake ni bila kurudia rudia herufi mara mbili. Mfano, unaweza kusema mbona kama kwenye Allahu lam ziko mbili. Ukisema lam ziko mbili, hapo umesema ni bitakriri, kwa kurudia rudia. Ukisema biduni takriri, maana yake umemaanisha hii lamu ni moja, sababu jinsia yake ni moja, ni lamu. Basi utasema harufi ziko tatu, ni alifu, lam na he, ndiyo Allahu. Katika adhana nzima, kuanzia unaanza kuadhini mwanzoni mpaka mwisho, ukiitafuta ukaihesabu herufi ya alifu imerudiwa rudia, alifu imerudiwa rudiwa ndani ya adhana nzima mara 47. Fanya kazi ya kuhesabu hiyo, alafu utaona nakwambia imerejewa rejewa mara 47. Haya, andika pembeni hapo 47. Alafu herufi ya lam, herufi ya lam imerejewa rejewa kwenye adhana nzima mara 45. Fanya mahesabu hapo, wenye kuwa wanaweza kukamata simu, ingia kwenye kalkuleta hapo uone 47 jumlisha 45, alafu utaona inakuja jibu ni hesabu gani. Kwa hivyo lam imerudirudiwa kwenye adhana nzima mara 45, alifu ni mara 47. Ehe, Allahu ehe imerudiwa rudiwa ndani ya adhana mwanzo mpaka mwisho mara 20, jumlisha 47 jumlisha 45 jumlisha 20, hesabu itayokuja ni 112. 112 ndio hesabu ambayo utakayoipata. Na ikiwa umepata hesabu hiyo, hesabu hiyo ndiyo kodi namba inayokuunganisha adhana, inaunganisha adhana na Qur'an. Hiyo ndiyo kodi. Ndio maana tunasema kwamba tunafeli sana mashehe katika kuitumia Qur'ani na watu waone maajabu, waone matokeo. Tunashindwa kujua hii elimu ya kodi. Siri ndo kila kitu. Naona siri ndo kila kitu. Fa inna lil ahrufi asrar kama inna lil adadi asrar. Unaweza ukasema hivyo, fa inna lil a'dadi asrar kama inna lil ahrufi asrar. Unaweza ukasema hivyo, hakika kupitia namba ndo Mungu ameweka siri Kama vile vile kupitia herufi ndo Mungu ameweka siri zake. Ni vyema kila mmoja achukue hatua kuitafuta hii ilmu. Ni ilmu hii ndugu zangu, lazima tuelewe hii ni elimu, na kuna utofauti mkubwa sana. Sio kila shekhe ambaye anaweza akatoa mawaidha vizuri, akasoma aya, hadithi, fusha nzuri, sio kila shekhe atajua hii fani. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika 17:82 Qur'ani, Mungu alisema kwenye Suratul Isra akasema, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah subhanahu wa ta'ala anaongea anasema, ameteremsha hii Qur'ani ma huwa shifau, ikiwa na fani ya shifa, wa rahma, na fani ya rahma. Na kutaka ndugu yangu ufahamu kwamba ndani ya Qur'ani kuna fani mbili, kuna fani ya shifa na kuna fani ya rahma.